Akamwambia tokeni, kwa sababu nataka kushughulika na wanadamu, niwaonyeshe neno langu ni kweli. Kaka zangu, dada zangu, kiburi ulicho nacho kitafika mwisho. Anasa ulizo nazo za dunia zitafika mwisho. Yale uliyo nayo yatafika mwisho. Na Yesu akasema itatufaidia nini tukiupata ulimwengu wote na tukapata hasara ya nafsi zetu? Yesu Kristo akasema jifunzeni kwa namna, kwa kuangalia mti na mtini na kuona, mnaweza kujua kabisa majira haya sasa kuna kitu fulani kinakwenda kutokea kutokana na kuona mti unavyokwenda. Kaka zangu, dada zangu, akasema akawaambia wanafunzi wake, mtakapoyaona hayo, ninyi ambao mnaitwa mmechanganyikiwa kwa sababu ya kuokoka kwenu, kwa sababu ya ulokole wenu, mnaitwa mmechanganyikiwa kwa sababu mnasema Yesu ameniokoa, kwa sababu mnaitwa ni watu antisocial, mnaitwa ni watu wa shamba, kwa sababu hamnywi pombe, hamchezi dansi. Mtakapoyaona hayo, changamkeni, kwa sababu wokovu wenu umekaribia. Wewe ambaye umetubu dhambi zako na kuokolewa, changamka. Wakati dunia imejaa hofu na kuvunjika moyo, changamka, kwa sababu wokovu wako umekaribia. Changamka, kwa sababu wakati wa kumwona Eliya uso kwa uso umefika. Changamka, kwa sababu wakati wa kumwona Paulo na Petro na Yakobo na mitume aliyotangulia na Yesu uso kwa uso, ambao wamekuwa na mwabudu pasipo kumuona, ambao wamekuwa na msujudia pasipo kumuona, uso kwa uso utamuona katika utukufu wake. Yesu akasema tutakaposikia juu ya mvumo wa bahari na msukosuko wake, tuchangamke, kwa sababu wokovu wetu umekaribia. Kwako wewe uliokolewa, huu si wakati wa kuchanganya masomo. Huu si wakati wa kuishi katika wokovu vuguvugu. Kama Waswahili wanasema, ukiamua kula nguruwe, kula nguruwe aliyenona, ili usije ukajuta siku ile. Vuguvugu watatapikwa ni wale walio moto tu, ambao wamemaanisha kukaa katika wokovu kwa gharama yoyote, kwamba wazazi wanakuja juu na waje juu, kwamba mume anakuja juu na aje juu. Kwa nini umebadilisha dini ya wazazi wako? Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Watu wote wa namna hiyo ambao pamoja na kuitwa wamechanganyikiwa kwa sababu ya ulokole wao, bado wameshikilia imani. Yesu anawaambia wakiona hayo, huo ndio wakati wa kuimba nyimbo za sifa. Huo ndio wakati wa kupaza matarumbeta na kusema, oh Bwana Yesu, hosana, hosana, mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana. Kwa sababu wakati wa ukombozi wetu, wakati wa kutoka katika dunia hii iliyojaa dhiki utakuwa umefika mwisho. Lakini kwako mlevi, huna chochote cha kuchangamkia wakati huu. Kwako mwasherati, huna chochote cha kuchangamkia wakati huu. Kwako ambao umeshikilia tu dini na kujiita Mkristo kwa sababu umebatizwa tangu utoto. Nimebatizwa tangu utoto wangu, mimi ni Mkristo, lakini mambo unayofanya yanafanana na tabia ya Kristo? Jibu ni la. Wewe ni sawa sawa na mpagani yote, hamna tofauti yoyote. Mpagani anacheza dansi na unacheza dansi. Mpagani analewa pombe na unalewa pombe. Tofauti ya Mkristo, unajiita Mkristo, tofauti yako wewe na mpagani ni nini? Hakuna. Kaka zangu, dada zangu, huu sio wakati wa kubishania dini. Tuogope maneno ya Yesu aliyesema na anatimia. Huyo huyo aliyesema, huyo ndiye aliyesema katika Yohana 14 mstari wa 6, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu yeyote haji yoyote kwa Mungu isipokuwa kwa njia yangu. Tuogope kufuata njia nyingine. Usidanganywe na watu wanasema njia ziko nyingi tu, dini ziko nyingi tu, lakini Mungu ni mmoja, ni njia mbalimbali. Huyu anapitia njia fulani, anazungukia Nairobi kwenda Mwanza, huyu anapitia Tabora, lakini wote tunafika Mwanza. Hakuna, njia ni moja tu. Njia ni moja tu. Njia ni moja tu, Yesu Kristo. Basi hakuna kwenda kushoto wala kulia. Yeyote atakayemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, huyo anaye uzima. Na maandiko yanasema yeyote asiyemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, hakuna uzima uliomo ndani mwake. Kaka zangu, dada zangu, watu waliokolewa sasa hizi ni wakati wa kuchangamka, na watu wenye dhambi hujachelewa, bado kuna nafasi.
Ndio maana Mungu amekuleta katika ibada hii. Hukupanga wala hukujua, lakini Mungu amekuleta kukusikizisha maneno haya ambayo Watanzania wengine hawatayasikia, ambayo watu wengine duniani hawana nafasi ya kuyasikia. Kwa nini wewe? Huu ni wakati kusema dhambi basi. Huu ni wakati kusema yatosha maisha ya dhambi. Na usifikiri fikiri unawezaje kuacha dhambi kwa nguvu zako, si kwa nguvu zako. Yohana 1:12, wote waliompokea, maana yake yule anayempokea ni yule anayemkubali. Wote waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao walioaminiwa jina lake. Na uwezo kushinda dhambi wanadamu kwa nguvu zetu, lakini anachotaka kwetu ni kuamini, ni kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kumwamini Yesu kwamba ana uwezo sio tu kutusamehe, lakini kutupa uwezo wa kushinda dhambi. Tayari tukifanya hivyo, ule uwezo unashuka kwetu na kutuwezesha. Yesu akija sasa hivi sasa kuwachukua wateule, je, utakuwa miongoni mwa watakaochukuliwa? Wenye dhambi hawataingia mbinguni kamwe. Parapanda karibu na lia, na wale waliokuwa safi, waliooshwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ambao hawana wao wala doa, watatwaliwa mawinguni. Je, utakuwa miongoni mwao? Roho Mtakatifu anakushuhudia mwenyewe ndani ya moyo wako. Kama kuna kudunda ndani ya moyo wako, kama kuna kujaa hofu, maana yake hauna nafasi katika ule uzima wa milele. Usikubali kudanganywa. Ndani ya moyo wako kuna ushuhuda. Kama unajiona kwamba mbele za Mungu hufai, wewe ni mwenye dhambi, weka mikono yako juu sana upesi, kama dalili ya kuhitaji msaada. Unaweza kupata uwezo wa kushinda dhambi ule ule aliyokuwa nao mwana wa Adamu Yesu Kristo, kwa kutubu dhambi zako ukiwa umemaanisha kuziacha ndani ya moyo wako na kuhitaji msaada kutoka kwake. Unaweza kupata msaada huo sasa kwa kuweka mikono yako juu kama alama ya kuhitaji msaada kwake, na kisha kufuatisha sala hii ya toba kwa maneno yafuatayo. Sema hivi: Mungu Baba, hakika mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako. Ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha kabisa kuanzia sasa. Bwana Yesu, nipe uwezo wa kushinda dhambi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu na kunipa uwezo huo wa kushinda dhambi, katika jina la Yesu, amen. Baada ya sala hii ya toba uliyoifuatisha, tayari Mungu amekusamehe. Na baada ya kukusamehe amekupa uwezo wa kushinda dhambi. Huna budi kukumbuka kwamba Biblia inasema katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa kwanza kwamba huna budi kujiunga katika kanisa lenye watu wenye imani moja na wewe, imani ya wokovu, imani ya ushindi dhidi ya dhambi wakati tukiwa hapa duniani. Ukiwa pamoja na watu wenye imani moja na wewe, una nafasi nzuri zaidi ya kuendelea katika wokovu uliopokea mwanzo wa mwaka huu. Ikiwa utapenda kujiunga na kanisa hili la Full Gospel Bible Fellowship, mlango uko wazi.